Next interview. And right now I have a musician with me right here. He goes by the name Dreamer Kenya. Dreamer Kenya?
Dreamer Mkenya.
Dreamer Mkenya, to be specific. How are you?
I'm good.
Uko mzima kabisa?
Kabisa.
Yeah.
Yeah, nahema bila ushuru. Kabisa.
Uko?
Nahema bila ushuru.
Unahema bila ushuru.
Yes.
Okay.
Nahema bure.
All right, kindly introduce yourself. Kwa wale ambao wanakuona for the very first time, angalia kamera ile kule.
Yeah.
Just introduce yourself.
Dreamer Mkenya, I'm a Dreamer the King. Nafanya mziki wa kizazi kipya. Sana sana naimba mapenzi, napenda mapenzi, nadekeza mapenzi ya mtoto mwenyewe sop sop. Kinigusa tunabonyea. Yeah.
Amekupoteza?
Anabonyea.
Umepata?
Unajua kubonyea ni nini?
Najua tu kubonyeza.
Kubonyea. Oh.
Kubonyea ni kama vile huwa anabonyea hapa.
Hapa.
Vile mtu ana niingia ndani hivi nabonyea.
Wewe unabonyea kamba ukifinywa, yani unafinyika finyika, hiyo ndo kubonyea.
Yes.
Oh, kubonyeza.
Na huyu hajui Kiswahili.
Pole.
All right, so you're an artist, you're a musician, unafanya nyimbo za mapenzi.
Yeah, mimi mapenzi ya
So mziki wewe uliingia lini katika mziki?
muziki nilianza kitambo, lakini nilikuwa naandikia watu from 2 or 3 years, hata mnafikiri mlikuwa mjazaliwa 2 or 3. Yes, 2 or 3 nilikuwa naandikia watu, lakini nilikuwa Coast, nilikuwa naandikia watu, lakini 206 ndio nikaja nikafanya ngoma yangu ya kwanza kabisa. Yes.
So ulianza kama songwriter.
Yeah, nilianza kama songwriter na mpaka sasa bado naandikia watu, lakini bado mimi mwenyewe nafanya muziki. Yes.
Tageuka hivi kidogo watu wapate kukuona pia. Yeah, ehe.
Nioneni, nioneni.
Yeah. So ulianza 2003 ukiwa kama songwriter.
Yes. Songwriter. Yes.
Yeah, and then in 2006 ndo ukafanya nyimbo yako ya kwanza.
Record, yeah, my first single.
Ni nini ambacho kilifanyika hiyo 2006 ambacho kilikufanya ukaamua sasa wacha ni record nyimbo yangu ya kwanza, from being a songwriter?
Yeah. Kuna msanii mkubwa fulani anaitwa Prince Adio. Yeye ndo alikuja akafanya mpaka nione mimi mwenyewe naweza ingia studio, sababu alikuja akaona naandika, akaniambia si uje uniandikie ngoma moja hivi. Nikamwambia naweza kupatia hata melody. So wakati nilikuwa nampatia melody, zile ngoma zake zilikuwa naimba zile zinakaa tarabu tarabu, mduara nini, nikampatia melody, akaniambia basi wewe unaweza rekodi. So wakati tuliachana, nikaenda nikakaa chini tu nikafikiria, nikasema acha tu niingie studio mwenyewe. Yes.
Yeah. So when it comes to your songs and your writing style, just how different is it maybe?
Yeah.
Ukiulizwa ina utofauti gani na waandishi wengine wa muziki?
Yangu ina tofauti kubwa sana, sababu ukisikiza ngoma zangu hauwezi fananisha na ngoma ya mtu mwingine. Yangu iko na flavor ya Kiafrika ndio, lakini kuna ile unajua huyu mtu yani niko tofauti kabisa kabisa. Huwezi sema anaimba sijui kama sijui Alikiba sijui nani, hapana. Niko tofauti, nimemix flavor tofauti tofauti. Kuna ngoma za Kigiriama zinaitwa Mwanzele, nimeweka flavor Mwanzele pale ndani, alafu nimeweka flavor za taarabu, nikaweka Lingala, mduara, so ina sound very different kabisa kabisa, vingi vingi sana.
Iko na vitu vingi ambavyo vimekuwa, fused together zote to make now
Yes, a new thing.
your style.
Yeah.
So when you're writing still, unaanzia wapi?
Ku write
Yeah, like where do you start from? Like say one of your songs, like itwa Tap Tap, kuna ile, yeah.
na tap tap, yeah.
So like say for a song like Tap Tap, where did it begin? Like tupeleke kuanzia mwanzo mpaka sisi kuja kuiona the final product.
Okay, sasa tukiongelea tap tap, mapenzi mwanzo, acha nianze tu hapo. Mapenzi kuna hiyo kitu kama unataka kukuza mapenzi na mi nataka kuyakuza, lazima nifanye kitu kila wakati.
So nikatumia hiyo word tap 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 tap, sababu lazima ufanye kitu ndio yule muhusika aone huyu jamaa kuna kitu kweli anataka ama kuna kitu anapanda ndani yangu. So nikatumia word tap tap. So nikiandika tap tap, nilianza nasifia msichana, unaona? Nikasifia msichana, nikamuonesha vile hisia zangu ziko kwake, unaona? Mpaka tumegrow. Umeelewa? Yeah, that's it.
Yeah. Yeah. All right. So DJ, you have his song. We get to listen to it alafu turudi tumalize.
Tap tap.
All right.
Yes, tap tap.
Umenipa mashamsham, umenifanya teja, mapenzi lako mama mama linanipa mashamsham, ulipobonyeza ongeza, usiachilie, maana penzi lako guru linanipa mashamsham mama, ama kama ulienda kwa mganga basi ongeza mbolea ili nizidi
Kunogewa. Ama hirizi ulopewa na mganga, baby anza kuitafuta, mami anza kuitap mama.
All right, and that is Tap Tap.
Yep.
Pengine kuna wasanii ambao unatarajia
Yeah. Wengi sana.
kuwashirikisha katika nyimbo zako.
Wengi sana.
Aha.
Hasa wale ambao nimewaandikia, kuna wenye wameuliza kama tunaweza fanya, lakini nikaona muda wangu wa kufanya collaborations ni haujafika bado. Nataka mwanzo wa Kenya wajue uwezo wangu, waone uwezo wangu nikiwa kama solo, kama Dreamer, yes.
Just as a solo artist. Yeah.
Waone uwezo wangu mwanzo kabla nianze kushirikisha wasanii wengine, kwa sababu wenye na nimeandikia ni wakubwa. Wenye ni wadogo hata hawaja rekodi hizo zenye ngoma nimewaandikia, lakini wenye nimewaandikia wamefanya hizo ngoma zimekuwa kubwa sana, ni wakubwa, ni wasanii wakubwa.
Are you open to mention some of the artists ambao umewaandikia?
No.
Au huwezi, mliandika NDA, non-disclosure?
Siwezi kabisa kabisa, siwezi wataja.
Oh, okay. Okay.
Wengi sana mnafanya nao ma interviews hapa, lakini siwezi wataja.
Okay. Oh.
Lakini mipango ya kufanya nao ngoma iko, lakini si karibu.
Sawa.
Lazima Mkenya mwanzo ajue Dreamer ni nani mwanzo. Yes.
Okay. Unique.
So like ukishaandikia msee ngoma like alafu hiyo ngoma like i blow up. Have you ever ushaandika ngoma yenye wewe mwenyewe ushai maybe umeproduce ukaona mimi mwenyewe siwezi like how can I put it,
Kuifanya iwe kubwa ama
ikuwe kubwa. Yeah, so kuifanya ikuwe kubwa ukasema wacha nipatie mtu mwingine aifanye other than you.
I find.
Kwa uwezo wangu nilionao, kila ngoma ninofanya mimi huwa ni kubwa. Sema tu watu wenye wananijua ni kidogo, unaelewa? Lakini ngoma ninazofanya mimi ni ngoma kubwa kubwa, ngoma zenye zine hata ukisikiza tap tap si ngoma ndogo. Ni ngoma yenyewe unaweza isikiza kila wakati. Lakini ule msanii mwenye namwandikia yeye huwa ana jina. Unaelewa? Ana jina kubwa ambao sasa akifanya hiyo ngoma mimi najua ni kubwa, lakini yeye kwa sababu ni mkubwa inakuwa kubwa zaidi. Umeona? Lakini uwezo huo niko nao. Kama ningekuwa pia mimi niko na jina kama yeye, basi niko na uwezo mkubwa sana.
Jina.
Okay.
Okay.
Umeelewa?
So kuna ile ushawaandika ukaimba ukarecord ukapatia msee bado.
Na irekodi, alafu msanii anakuja anapandisha vocal zake juu ya vocal zangu. Umeelewa? Mimi nimerekodi ngoma kama tap tap hii, niko studio nimerekodi, nimefanya mwanzo mpaka mwisho, mpaka naeka mpaka backups. Halafu msanii huyo mwenye anataka melodies pia zangu, yeye anakuja anaweka vocal zake juu ya zangu. Halafu zangu zitole.
Zitolewe.
Oh,
Umeelewa?
Ah.
really.
So amepata kitu rahisi.
Okay. Yeah.
So now, as we finish off this interview, I would love to understand, just trying to understand the songwriting business in Kenya. So ukimwandikia mtu nyimbo, right? Umesema you work with even very notable artists from this country. So tuseme umemwandikia one of the biggest artists, right? Or whichever artist, umemwandikia nyimbo, alafu now where do you go from there? So of course umesema you can't really mention, ukiwa umeandikia mtu hiyo ni siri yako na yeye, but now wewe unalipwa vipi?
Kabisa kabisa.
Unalipwa one off, like anakupatia pesa one off, mmemalizana, ama it's something you get money from it over and over?
Wako tofauti. Kuna wale wako na kipato kizuri na wale wenye wako hohehahe pia. So nimeelewa.
Not hohehahe.
Kuna mtu mwenye si eti na si dharau kipato cha mtu ndio, lakini ako na kitu kidogo. So ni huyo tunaelewana, tunamalizana hapa hapa, yeye aende na shughuli zake. Alafu kuna ule mwenye yeye anaona kabisa in future hiki kitu jamaa ananipatia ni kikubwa sana. Na nikisema namalizana naye hapa, kuna watu wana roho nzuri. Nikisema namalizana naye hapa nimpatie kama ni 10,000 hapa huyu, nitakuwa nimemdhulumu. So tunaelewana, mimi nitakuwa nakupatia
Percentage.
kila mwisho wa mwezi ama baada ya miezi siku kadhaa nitakuwa nakupatia kitu fulani.
Okay.
Umeelewa?
All right.
Lakini kuna wale namalizana nao hapo hapo, hata majina yake nasahau, anaenda. Sababu yuko hohehahe pia kama mimi.
Haya.
Umeelewa?
Hi. Oh,
All right, we finish up the interview. Just look at your camera. Let people know where they can get to find your music and yourself as well.
Okay, Dreamer Mkenya, mziki wangu unaupata sana sana mimi naishi YouTube. YouTube hapo ndio nyumbani, utapata mziki wangu hapo. TikTok ni Dreamer Mkenya, Facebook Dreamer Mkenya, IG ni Dreamer the King. Dreamer the King by then ndio jina nilipewa mwanzo, lakini nikaona wafalme ni wengi sana, acha mimi niwe Mkenya tu, nisikuwe mfalme.
Okay.
So IG ni Dreamer the King, TikTok Dreamer Mkenya, kama kawaida, Facebook Dreamer Mkenya.
Okay. Okay.
Yep.
All right, Dreamer Mkenya, it was a pleasure having you on the show. All the best as you go on with your music or artistic journey.
Me too. Thank you so much.
This is where we end this interview, but don't go too far.
Nashukuru.
When we come back, we have Dragon Motor testing, Dragon Motor testing. Don't go too far.